Ubwabwa ni kauli mbiu. Ubwabwa ni nini? Ni kauli mbiu inayoashiria nia, dhamira ya CHAUMMA ya kutengeneza jamii ya Watanzania yenye uwezo wa kiuchumi. Ukiwa na uwezo wa kiuchumi, utakuwa na uhakika wa kuweka chakula mezani mara tatu kwa siku kwa ajili ya watoto wako. Na tunataka uweke chakula mezani, chakula chenye staha, sio? Hivi sherehe ikiwa haina ubwabwa inakuwa sherehe nzuri? Sherehe lazima kuwe na ubwabwa, sio? Ndio maana ubwabwa ni chakula cha nini? Ni chakula cha staha. Tunataka kila Mtanzania awe na uwezo wa kiuchumi wa kuweza kuweka ubwabwa mezani kwa watoto wake, sio? Sio chama cha ubwabwa asema kwamba leo tunaenda chama cha ubwabwa tunaenda kula ubwabwa. Haiko namna hiyo. Ubwabwa ni falsafa ya nia ya CHAUMMA ya kujenga uchumi wa Tanzania waweze kuweka chakula cha staha mezani na watoto wao. Ndo maana yake, sio? Kwa waambieni. Kwa ndugu zanguni, mimi nitaka niwaambie hayo kwamba CHAUMMA tuko hapa. Tumekuja kwa lengo la kuwatoa Watanzania hapa walipo waende mbele. Watakuja kutoa ahadi mpya kabisa kana kwamba wamekuja leo Tanzania, sio? Yaani utadhani chama kipya kije kuwepo hapa. Waulizeni ahadi zilizopita ziko wapi, wametekeleza nini? Na nyinyi akina mama wakija kwenye uchaguzi wana mchezo mmoja. Wataanza kuja hapa, kuna mikopo inataka kuletwa, undeni vikundi, sio? Hamjawahi kuunda vikundi na hamjapata mikopo, sio? Waambieni hivyo vikundi tutaunda baada ya uchaguzi. Wakija na mnao waambieni vikundi tutafanya nini? Tutaunda baada ya nini? Ya uchaguzi ndio tutaunda vikundi. Wanakwenda kwenye mabarabara mabaya, wanaambia hili barabara mnaona, mkituchagua tunajenga linakuwa la lami. Waambieni mara hii kama wanataka kula zenu, hili barabara jengeni liwe la lami kabla ya siku ya kupiga kura. Waambieni hivyo, maana ahadi zenu tunazijua. Jengeni liwe la lami kabla ya kupiga nini? Kura. Lakini kama mjajenga kuwa la lami, mna ahadi tu, mlishatoa tena hizi ahadi, sio? Mahali hapana umeme anakuja anamwambia, unajua tuna mpango hapa, tunaleta umeme huku. Waambieni kama mnataka kula zetu, leteni umeme kwanza, sio? Uwake hapa kabla ya nini? Hatujapiga kura. Haujawaka, hatuwapigii kura. Waambieni kama ni mikopo, wakupeni mikopo kwanza kabla ya kupiga kura.